Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu na hii ni Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye ulio subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, then unabofya alama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na LISTI ya wachezaji 8 ambao wameingia katika anga za klabu ya Yanga Sport Club katika harakati za kuboresha safu hiyo ya ulinzi, kiungo wa katikati pamoja na washambuliaji, ambapo kocha mkuu wa klabu ya Da Young Africans ameweza kueleza kwamba kwa sasa hivi anataka kukiboresha kikosi hicho cha Yanga kuelekea katika hatua ya ushindani ndani ya ligi ya Tanzania bara pamoja na mashindano mengine mbalimbali yanayoizunguka timu hiyo ya Yanga Sport Club. Sasa taarifa kamili zinaeleza kwamba uongozi wa Yanga upo kwenye sabu za kuboresha kikosi chake msimu ujao ili kuleta ushindani kwenye mechi za ligi pamoja na mashindano mengine. Tayari kwa sasa kuna majina ambayo yanatajwa kuwa kwenye sabu za mabosi hao wa Yanga iliyoko chini ya kocha mkuu Mbelgiji Luc Eymael, ambapo ndo anaongoza timu hiyo kwa sasa ambayo inashika nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akiwa na jumla ya pointi 51 akiwa amecheza michezo 27 na kujikusanyia magoli 31 mpaka sasa, huku ligi kuu Tanzania bara ikiwa imesimamishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, na michezo inatarajiwa kuanza kutimua vumbi tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Wachezaji hao ambao wameweza kutajwa ni pamoja na wazawa pamoja na wachezaji wa nje ya nchi. Tukianza na LISTI ya wazawa wanaotajwa kuwa kwenye rada za Yanga kwa sasa ni mchezaji ambaye ni Relatus Lusajo, mchezaji ambaye anakipiga ndani ya Namungo FC. Yuko Brigmana Bless, mchezaji huyu pia naye ni mshambuliaji ndani ya kilabu ya Namungo FC. Kumbuka mchezaji huyu mchezo wa mwisho baina ya Yanga dhidi ya Namungo FC, mchezo uliomalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Mchezaji huyu Brigmana Blaise aliweza kuibless timu yake ya Namungo FC kwa kuweza kusawazisha goli hilo na kufanya mchezo huo kumalizika kwa pointi kwa Yanga kuenda sare ya kulazimishana goli 1-1 na kila timu ikaweza kujigawanyia pointi 1-1 na Yanga ikaweza kufikisha pointi 51 wakati Namungo FC waliweza kubakia na pointi 50. Pia mchezaji mwingine ambaye anatajwa ndani ya kikosi hicho ni kiungo Luka Kikoti, naye akiwa kwenye orodha hiyo ya klabu hii ya Da Young Africans. Mchezaji mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto, ambapo mchezaji huyu anawindwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Yanga Sport Club, huku dau la mchezaji huyo likitajwa kuwa zaidi ya shilingi milioni 80. Pia mchezaji mwingine ni Ibrahim Ame, beki huyu ambaye pia anakipiga ndani ya Coastal Union wagosi wa Kaya, ambayo timu hii inatokea pale maeneo ya Tanga. Mchezaji mwingine ni Baraka Majogoro, mchezaji anayekipiga ndani ya Polisi Tanzania. Yuko Yasin Mohamed, mchezaji ambaye pia anakipiga ndani ya Polisi Tanzania kutoka pale mkoani Kilimanjaro. Yuko Yusuf Mwilu, mchezaji ambaye anakipiga ndani ya Kagera Sugar, na mchezaji huyu anacheza nafasi ya ushambuliaji. Sasa na hii ndo LISTI ambayo klabu ya Yanga imeweza kuitaja kuhusiana na wachezaji hao ambao kuna viungo, kuna washambuliaji pamoja na mabeki ambao wanawindwa na kikosi hichi cha Yanga Sport Club. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Je, kuna mchezaji yoyote katika LISTI hii ambaye anafaa kujiunga na klabu hii ya Yanga? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia pandani ya Sport Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha unasikiliza. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe channel hii, zenu unabofya alama cha kengele, unakuwa unaungana na sisi kiroho safi kabisa.